Kwa jina naitwa Agata Abel Ibrahim Kipanya. Mimi ni project manager katika taasisi isiyo ya kiserikali inaitwa PGWOCADE, kwa kirefu inaitwa Practice for Girls and Women Career Development. Sisi kama taasisi tunapenda kujiunga katika siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa sababu ukatili wa kijinsia umekuwa ukipelekea kutokea kwa mimba za utotoni kwa asilimia kubwa katika mkoa wa Rukwa. Na kwa takwimu zinavyoonyesha, mkoa wa Rukwa hasa wilaya ya Nkasi kuna utokeaji mwingi sana wa mimba za utotoni. Hivyo inapelekea hawa watoto kukosa haki zao za msingi ikiwemo kama kupata elimu. Maana tunavyojua elimu ndio kila kitu, elimu ndio msingi wa kila kitu wa maisha. Sasa hizi mimba za utotoni zinakuwa zinavuruga kabisa maisha na mwenendo ya msichana katika mkoa wetu wa Rukwa. Hivyo taasisi yetu inapenda sana kutokomeza hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa mwanamke ili kumnyanyua mwanamke na kunyanyua uchumi wa jamii nzima.
Wanawake mara nyingi tunakumbwa sana na ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono hasa hasa kwa wanafunzi, mashuleni, vyuoni, wanandoa na jamii kwa ujumla. Hili swala la ukatili wa kingono linafahamika, lakini mara nyingi cha kusikitisha, wanawake tunakosa ile confidence ya kusimama sisi kama sisi kueleza shida tunazokutana nazo na ukatili tunaokumbana nao, ili angalau basi hata viongozi au taasisi mbalimbali ziweze zikatusaidia kwa namna gani tuweze tukaondokana na ukatili wa kijinsia.
Walionyanyasika kijinsia wasikae kimya, cha kwanza. Wanabidi kupaza sauti na kutafuta njia sahihi ya kupambana dhidi ya unyanyasaji huo na kufika sehemu sahihi ambazo zitawasaidia na itakuwa ni chanzo kimojawapo cha msaada kwa watu wengine ili wasiweze kunyanyasika tena.